Nipo Nyankumbu wilaya na mkoa wa Geita, lakini nimefika Extra Barber Shop EBS. Hii inapatikana Nyankumbu.
Yeah, mimi naitwa Abednego Silas.
Abednego.
Naitwa Abednego Silas, ni kinyozi wa hapa Extra Barber Shop.
Umetisha sana Abednego Zero ni jina la Kikongomani au ni jina gani?
Hamna ili jina mbona la hapa hapa Tanzania. Unaona ili jina nimezaliwa nikaitwa na wazazi wangu ili jina, unaona.
Hapa tuko wapi hapa?
Hapa tuko saluni Barber Shop, inaitwa Extra Barber Shop. Hii saluni tunafanya huduma za shaving kama hivi, unaona.
Kivutio kikubwa cha Extra Barber Shop hapa Nyankumbu ni kipi?
Ni mandhari tu ya ofisi yetu jinsi ilivyo na huduma zetu. Kikubwa ni huduma tu, namna ya utoaji wa huduma.
Funga James.
Tuambie huo mtindo ambao anakunyoa ni mtindo gani?
Ni mtindo wa bwenzi ambao mimi napenda sana kunyoa.
Pengine unakuvutia nini unanyoa bwenzi?
Napenda tu jinsi nywele zinavyokaa. Yeah.
Hicho ni nini umeshikilia?
Hii ni juice na kunywa.
Wewe ni nani hapa?
Mimi hapa ni mteja.
Wewe ni mteja. Umekuja kunyoa nini?
Nimekuja kunyoa nywele na ndevu.
Mtindo gani?
Mimi napenda kunyoa sana kiduku.
Kiduku. Kwa nini kiduku?
Kiduku ni mtindo ambao naupenda sana kwa sababu naponyoa vile nakuwa najiona niko smart sana.
Queen nani?
Queen Brian.
Mashallah, Queen Bayani. Kwa nini Queen?
Sijui.
Kwa nini uko hapa?
Nipo hapa mimi kama mteja, nimekuja kuhudumiwa.
Umekuja kuhudumiwa nini?
Kuhudumiwa. Kutengenezwa. Ya, ni
Unajisikiaje mtu akiwa anashikashika sura yako? Tueleze kitu kikubwa kinachokuvutia hapa Extra Barber Shop.
hapa wanatoa huduma nzuri sana, kozi tunapenda sana.
Wewe hapa unafanya nini?
Mimi hapa ni mdada anayetoa huduma ya scrubbing.
Tuambie huduma unazozitoa huko.
Yaani huduma ya huku, kwa mfano kaka au baba fulani anatoka kule kunyoa, mimi nakuja namwosha, kitaji huduma ya scrubbing namfanyia.
Mimi naitwa Benjamin Deus,
Wewe ni mkazi wa wapi?
ni mkazi wa hapa Nyankumbu.
Hebu tuambie hapa ni wapi?
Hapa ni saluni, ni Extra Barber Shop.
Extra Barber Shop. Shughuli kubwa ni nini hapa?
Shughuli kubwa hapa ni kunyoa watu na staili mtu apendeze, kunaweza kunyolewa kama unavyoona anapita huko kurekebishwa, akitoka ama anatoka yuko safi.
Kwa unaposema extra ina maana kuna ipo nyingine tena ya ziada?
Ipo nyingine ya ziada? Hapana.
Kwa nini extra?
Unapomaanisha extra, ina maana ni jina la ofisi yenyewe.
Mtazamaji wa Geita TV, tunafikia mwisho wa kipindi cha Vijana Mchaka Mchaka. Tulikuwa Extra Barber Shop inayopatikana Nyankumbu, wilaya na mkoa wa Geita. Tumejionea mandhari ya kituo hiki kinachotoa huduma ya kushevu nywele na kuwaweka watu nakshi. Jina langu naitwa Kasimilian Mbasa. Hadi wakati mwingine, nasema kwaherini.